Sana kwa kunipa nafasi hii, na nilitaka niseme kwamba sina kawaida sana ya kuzungumza mambo hasa ninayoona yananitia uchungu kwa watu ninaowafahamu vizuri na hasa wabunge wenzangu. Lakini mnapofika mahala mnataka kutengeneza chombo, ni lazima mkubali kwamba kama yupo mtu anapasua mtumbwi ili mzame, basi bora azame yeye, lakini chombo kiendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tuliomo humu tumeletwa na vyama vyetu kupitia kura za wananchi. Vyama vyetu vina katiba, vina miongozo. Chama kikongwe kama CCM kina mpaka kanuni za maadili na uongozi zinazoonyesha miko, zinazoweka makatazo, zinazoweka utaratibu. Kwa bahati mbaya, niseme kwa mfano shahidi mbunge mwenzetu Mheshimiwa Gwajima, labda muda wake wa kuwepo kwenye CCM umekuwa ni mfupi sana, labda mambo haya hajapata nafasi nzuri ya kuyasoma. Lakini si hilo tu, tukishachaguliwa tukifika hapa hatuanzi kazi mpaka tubebe katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuwape kuitii, kuitetea kwa mujibu wa sheria. Na katiba hiyo inayo mambo ambayo yanatutaka lazima tuyafanye kwa sababu tumeapa. Unashangaa, unajiuliza, na ninapata shaka hao wenzangu wanapata nafasi ya kupitia hii miongozo? Kama wangefahamu vizuri, nadhani tusingefika huku tulikofika. Alipoanza Mheshimiwa mbunge mwenzetu Gwajima, alianza kama anatoa ushauri hivi, akaeleza chanjo hizo na nini, halikuwa jambo baya. Na wakati huo rais wetu mpendwa alikuwa ameunda kamati ya wataalamu kumshauri kuona namna ya kuliendea jambo la kupambana na COVID. Lakini hata kama unaamua kumshauri rais, katiba ulioapa nayo, ibara ya 37 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoeleza majukumu ya rais inaonyesha kwamba rais yuko huru katika kazi yake, halazimiki kufata ushauri. Ukimpa anaweza akauchukua au asiuchukue na atatimiza wajibu wake. Na kama rais alikuwa ameshaunda kamati ya wataalamu, hana lazima ya kusikiliza ushauri wa askofu, maana jambo lenyewe la ugonjwa ni la kitaalamu. Lakini tuache katiba, tuache miongozo ya chama. Ndugu yetu huyu ni mtumishi wa Mungu, askofu. Imeshafika mahala jambo liko kwenye mamlaka ya rais, analishughulikia. Unaweza ukafika mahala ukaanza tena kuhoji, kwenda mbele, kuchochea watu. Hasomi hata Biblia yenyewe inasemaje? Kwamba mtii mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Haya ya kanuni ya katiba yamempita na ya Biblia yamempita. Lakini si hilo tu, hata sisi tunaoamini katika Uislamu imeandikwa watiu Allah watiu rasuli wa uli amri minkum, kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii mtume na tuwatii wenye mamlaka miongoni mwetu. Huu aliouonyesha mwenzetu si utii kwa mamlaka. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya tunapokuwa hapa ni vizuri tujue viwango vyetu. Umeingia siasa jana, ubunge una miaka una miezi sijui 6 9. Lakini hata huko kwenye Biblia tuyaishi maneno ya Bwana Yesu. Ukialikwa kwenye harusi usikae viti vya mbele, maana mwenye harusi anaweza akaja na watu muhimu akakupeleka nyuma. Kaa viti vya nyuma ili kama yeye atakuona wa muhimu akulete mbele. Maana ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hupandishwa. Haya maneno nayo hayajui. Sasa amekuja hapa Mheshimiwa Gwajima amekaa viti vya mbele, hata sisi tuliokaa siku nyingi humu kwenye chama hiki tunamwangalia. Lakini basi Basi umefika mahala umekaa viti vya mbele, unaanza tena kupiga viti, unakupiga mawe kiti cha bwana harusi, na sisi tukuangalie tu, haiwezekani. Mheshimiwa Spika, wabunge karibu wengi ambao tumekutana huko nje tunazungumza juu ya tukio hili la mwenzetu, kila mmoja anasema kwa kweli huyu bwana kafanya vibaya, kila mmoja. Sasa ukiwauliza mbona hamkemei? Hapana, tunaogopa atapanda madhabahuni kwenda kutuchapa pale, kutukashifu. Mheshimiwa Gwajima, mbunge mwenzangu, mimi nimejitoa kama dhabihu, nipeleke kwenye madhabahu siku ya Jumapili, nichape ujuavyo, lakini mwachie Mama Samia na serikali yake wafanye kazi. Narudia tena, nimejitoa nikwambie kwa nia ya kukurekebisha kama mbunge mwenzetu, twende pamoja. Ukiamua kwenda kutumia jukwaa la Mungu badala ya kuongoza kondoo kuanza kuwasema watu, endelea hivyo, lakini ujue Mungu anakupa muda.
Asante sana Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda.
Naomba dakika moja Mheshimiwa Nimani.
Haya, malizia.
Mheshimiwa Spika, mimi nimechukulia wito wa mama yetu na juhudi alizozifanya Mheshimiwa Rais wetu. Tena nimenukuu maisha ya Nabii Nuhu alipoona watu wake wanatenda makosa mengi kwa Mungu, na Mungu akamletea ufunuo kwamba mimi nataka kugharikisha. Alikwenda akawasihi watu wote, jamani, tutengeneze safina tupande. Mungu analeta gharika kutokana na makosa tuliyofanya. Sasa tujisalimishe tukae kwenye safina. Wako baadhi ya watu mpaka wa familia yake walimpinga. Kilichotokea, gharika ilikuja na wote waliompinga waliangamia. Mama ametutaka tuchanje. Ametutaka tuchanje na akatuomba kwa hiari, anayetaka achanje, asiyetaka aache. Sisi tulioamua kuchanja tunasubiri safina iwe tayari. Wale ambao wamekataa, itakapotokea gharika ya Mungu, shauri yao. Hivi kweli angekuwa Mheshimiwa hayati Magufuli ndio rais leo, Mheshimiwa Gwajima angeweza kusema hayo aliyosema? Wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka wa 1979 alikuwepo mjumbe mmoja wa halmashauri, tena mjumbe wa kamati kuu, na alikuwa mkuu wa idara ya organization. Namkumbuka, alikuwa mtu wa kwetu, mzee wetu, ashatangulia mbele ya haki, Mungu amweke mahali pema. Alikuwa anaitwa Twakali Karago. Iliwekwa karantini ya kipindupindu. Alipokwenda kule Kigoma akakuta maberia watu wanazuiwa wasiende huku, kwa imani tu ya kutaka watu, wala sio kwa kiburi. Akaambia jamani, fungueni watu waende wakapate huduma. Kipindupindu kikaathiri watu wakafa. Alilazimika kujiuzuru nafasi zake zote za uongozi. Mtu anachochea watu wasichanjwe na kushambulia wale wanaohamasisha na wanaoleta chanjo. Katika CCM hii ninayoijua, adhabu bado. Naunga mkono hoja na kitaka chama kiangalie vizuri adhabu hii. Asanteni sana.